Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, leo ni siku nyingine tena na wakati mwingine ambao tunaungana pamoja nawe katika vipindi vyetu bora kabisa, na ikiwa ni siku ambayo bila shaka mambo mengi makubwa ambayo yanaendelea na ni makubwa kwa ajili ya kuweza kufanya mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa, na haswa akimwona Said Doktor Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali yupo pembeni yangu, bila shaka unabaini lipo jambo kubwa kabisa linakuja kujiri muda mchache kutoka sasa, na haswa katika yale ambayo bila shaka yana umuhimu na tija na faida kadha wa kadha katika jamii pamoja wewe na familia yako kwa ujumla. Hivyo baki hapa hapa kujua mazuri na makubwa ambayo leo ni muhimu sana kupita kiasi, ili uweze kuyajua na upate faida na kunufaika nayo kutokana na namna hali ilivyofikia sasa. Na muda huu ni kwa ajili ya salamu kwake Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yallah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na vipi hali yako?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam, naam, alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, mwamba huyu katika fani mbalimbali. Leo ni siku nyingine tena ambayo tunaungana moja kwa moja na lengo kujizana katika yale mazuri, ndugu yangu ambayo tufuatilia sasa. Mimi leo kama kawaida yangu nitachokoza katika mambo makubwa kabisa ambayo bila shaka utayaona na tija na faida yake kubwa kabisa muda mfupi tu. Na hapa tuna Daktari Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Na kabla ya kwenda kutazama haya makubwa kabisa, kuna mtu anaweza akasema na shida naye sana Daktari Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Basi awali yote unaweza kuchukua namba zake hizi za WhatsApp, unaweza kumpigia simu, unaweza kutuma message, unaweza kutuma voice akakusikiliza, kushauri na kupa mwongozo wa nini kifanyike, na mambo yanaweza kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, leo nimekuja kivingine kidogo, na lengo ni kutaka mimi na wanaotufuatilia pamoja na familia yetu kujua haya mambo ambayo ni muhimu sana haswa katika upana au mapana ya mapenzi, na haswa kwa mtu ambaye unayemtaka ayuko mbali au amekukimbia, au unataka bosi wako awe karibu yako sana kwa namna moja ama nyingine, au unaye mchumba au mke aliyekukimbia unataka aje kwa wakati ambao wewe unao uhitaji.
Ya Allah, ya Allah. Sahih. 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 Naam. Sahih.
Sasa ni nini tunaweza kufanya ili kumvuta mke au mume aliyeondoka yuko mbali afike kwa wakati, au mchumba na mchumba waweze kuafikiana wafikie malengo yao, au bosi kwa mfanyakazi waweze kukubaliana na wafanyakazi kwa mahaba na mapenzi makubwa?
Sahih.
Nini tufanye ili mambo haya yote yaweze kujiri tena kwa wakati mwafaka?
Taib, naam. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yallah.
Ni kweli katika dunia ambayo tunayoishi hivi sasa ni dunia ambayo lau tukipata watu ambao tunaopendana tutaishi salama sana.
Naam. Allahu Akbar.
Na katika hali ya namna hii hakika kabisa kuna watu wamekimbiwa na wafanyakazi wao kiasi ambao wao wanatamani lau kama wafanyakazi hao wangekuwa wapo, labda kazi zao zingekuwa nzuri sana biidhnillah.
Naam. Naam.
Lakini kadhalika kuna watu ambao matajiri wao wamewakataa, kwa maana wameachana nao, na wao wanatamani lau matajiri hao wangewaita wakawahitaji tena kwa mara nyingine, ingekuwa ni kitu bora sana.
Naam.
Lakini kadhalika kama ulivyosema al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, kuna watu wamekimbiwa na wake zao, na wao wanatamani lau wake hawa wangerudi katika maisha yao.
Yallah. Naam. Naam.
Biidhnillah, taratibu zipo kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Lakini kadhalika kuna baadhi ya watu ambao nao wamekimbiwa na waume zao, na wao wanatamani kama waume hao wangerejea katika maisha yao ingekuwa ni vizuri sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na kuna wengine wamekimbiwa na wachumba na wanatamani wale wachumba wangerejea wakakamilisha taratibu zao, na mfano wa hayo taratibu zipo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kimaarifa tunasema idha aradta jilba ahadin min rajulin au imra'atin fakhudh safihata qasdirin wa qus minha shakhsan fi yawmi al-ahad waktub ala ra'sihi la yakhimun rawqa yail madhhab ajibu wajlibu kadha ila kadha bilmahabba wa halumma jarra.
Allahu akbar.
Wataalamu katika majambo haya, hizi ni frequency, kwa maana tunatengeneza frequency ambazo bila shaka zitasoma kwa talibu na zitakwenda kusoma kwa matulub, kwa maana kwa anayetaka na anayetakiwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Frequency matulubu takiwa
Yani hapa tunachokifanya al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani ni kuyadhibiti yale mawimbi, alafu kuyatuma katika taratibu ambazo tunazotaka, kama jinsi ambavyo unaposhika simu yako ukaandika namba za mtu unayemtaka, kisha baada ya hapo ukabonyeza kile kitufe cha okay, maana yake umedhibiti yale mawimbi.
yallah mtaka okay
Sasa unatuma katika troposphere. Troposphere inaanza kutafuta wapi niende katika namba nilizoelekezwa, ndio utaona simu ya yule ambaye wewe umempigia inaanza kuita na kumwambia kuna ujumbe, kuna mtu kakutafuta, wewe uko Marekani, yeye yupo Dar es Salaam Tanzania, katika hali za namna hii.
elekezwa
Na hivi ndivyo ambavyo tunafanya frequency biidhnillah baina ya talib na matulub biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
na matulubun
Nasema idha aradta jilba ahadi min rajulin au imra'atin, pindi ambapo unapotaka kumvuta na aje haraka sana yoyote miongoni mwa wanamume au miongoni mwa wanawake, tena ahadin min rajulin, mwanamume wa aina yoyote, au imraatin, au mwanamke wa aina yoyote.
yoyote yoyote.
Sasa ukiyataka kufanya hivyo ili uyatege yale mawimbi na bila shaka uyadhibiti vizuri, na sasa yaachiwe kadhalika yakafanye kazi yake, na yule mtu aje haraka kwa mahaba na mapenzi, basi tunachosema khudh fa khudh safihata qasdir, kinachotakiwa chukua kipande cha ile kasdir. Kasdiri ni ile foil zile, mfano wa zile ambazo wanafungia katika chipsi na mfano wa hayo zile foil zile, kwa maana ndio utachukua kipande chake.
Naam, naam, naam,
Kisha baada ya kuchukua, wakuswa minha shakhsan, na utachora katika ile foil picha ya mtu.
mtu
Chora vizuri kabisa umbile la mtu katika hali ya namna moja au nyingine, na hayo yanatakiwa uyafanye fi yaumil ahadi, katika siku ya Ijumapili biidhnillah.
Jumapili
Saa ngapi? Hiyo siri yangu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu masaa yanakwenda tofauti kutokana na aina ya mtu namna alivyo.
mtu
Inawezekana mimi ikawa ni siku ya Jumapili, lakini nitege mawimbi vizuri, natakiwa saa 1 asubuhi.
naam,
Lakini inawezekana wewe ili utege mawimbi vizuri siku ya Jumapili inatakiwa iwe saa 7 mchana, lakini na mwingine anatakiwa saa 11 jioni.
naam,
Ndio tunapata zile muqabala, muqarana, tarbiu, tathlithu, tasdisu, alamamia, khalfia, watajzile na mfano wa hayo katika namna ya kutega yale mawimbi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
jioni, naam, mawimbi
Kwa hiyo ukishaandika ile picha ya mtu pale, yani umerasim pale katika kasdiri ile picha ya yule ya mtu, waktub ala rasihi, alafu pale juu ya kichwa chake utaandika maneno haya. Yani haya maneno unayoandika ndiyo sawa na zile arqam, namba unazoandika za mtu fulani katika hali ya namna moja au nyingine.
mtu fulani. Allahu akbar.
Mumkin an taktuba harfan au Arqama. Unaweza ukaandika harufi au ukaandika namba biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Namba.
Tunakwenda sawa katika taaluma au maalumati ya kijeshi, yani unaweza ukaandika namba na mtu akawa anajua kabisa kwamba hapo umekusudia nini.
Naam. Nini?
Unaona vizuri eh?
Naam.
Yani unapoandika andika tena, hata simu yako unaweza ukashika ukaandika vya ovyo ovyo na bado mtu akaelewa umekusudia nini katika hali ya aina moja au nyingine.
Nini?
Tunakwenda sawa?
Naam.
Kwa panaandikwa pale ala ras, juu ya kichwa cha ile picha ambayo wewe umechora katika kasdir, katika ile fuil, utasema la yakhimun rauqa ya ilu madhhab ajibu wajlibu kadha ila kadha bil mahabba.
Naam.
Mwanzoni unaandika jina la anayetakiwa, alafu ila mahabbat au ila kadha, hii kadha ya pili utaandika jina la anayetaka, alafu unasema bil mahabbati.
Matul takiwa anaye
Hukumvuta huku ni yeye aje kwa mahaba na mapenzi ya hali ya juu.
penzi.
Haya maneno naandika katika rasi, yani katika rasi utaandika kwa maneno hayo, lakini unaweza kuandika bil arqam, kwa namba. Kwa namba inaandikwaje? Hilo ni darsa jingine tutakuja kulitoa hapa hapa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili watu wajue haya maandishi ni namba.
Allahu akbar wa taala.
Yani ndio hasa jinsi mambo yalivyo katika hali ya namna moja au nyingine.
Nyingine.
Kwa mfano pia hata namba yangu mimi inawezekana ikaja kwa herufi.
Naam.
Namba yangu mimi inawezekana ikaja kwa herufi vile vile katika hali ya aina moja au nyingine, na ukipiga kwa namba hizo na unanipata vile vile, na ukapiga kwa harufi hizo unanipata vile vile, lakini harufi ukizitazama kama hazisomeki hivi, lakini kumbe zina frequency kwangu mimi katika hali ya namna moja au nyingine.
Harufi.
Kwa hiyo haya mambo yanataka taaluma, yanataka maarifa na sio ya kukurupuka.
Allahu akbar.
Kuna baadhi ya watu ni shirki, shirki, kufru. Hakuna shirki hapa, wala hakuna kufru, wala hakuna ushirikina.
Chochote.
Ni taaluma na mambo yaliyokaa katika mifumo ya kinamba.
Basi.
Kama jinsi ambavyo unavyoona wewe unaweza ukapiga simu akapokea mtu. Sasa pale unasema ile sauti inayotoka pale imebebwa na shetani, imebebwa na jini, ndio anakuletea sauti ya mtu fulani. Ni hesabu tu zimefanyika za kimaarifa, watu wakajua kutega zile frequency.
Na hapo shekhe ni maarifa madogo tu, kwa sababu tunaona kwamba hata haya maandishi tunayoandika mwisho wa siku ukirudisha kwenye mazingira ya namba inakuja namba tu, yani tuandike tutakavyoandika, vyovyote tutakavyoandika, matokeo ni ni namba ambazo namba hizo ndio frequency zetu zinatengeneza ile mgandamizo wa umeme inamfikia anayemtaka.
Naam, sahih. Naam, sahih. Naam, sahih. Sahih haswa. Wa ala sadrihi, yani katika kifua cha ile picha ambayo uliyochora katika kasdir, utaandika maneno yafuatayo: la yalghu Jibrail murratu ajibu wajlibu kadha ila mahabbati kadha.
Naam.
Sawa, hapa pameandikwa wapi?
Naam.
Katika sadri, kifuani.
Kifua.
Sasa lakini wa ala yadihi lyumna, na katika mkono wake wa kulia utaandika la yafur samsamail alahmaru ajibu wajlibu kadha ila mahabbati kadha, mkono wa kulia.
Kulia. Kulia.
Wa ala yadihi lyusra, na katika mkono wa kushoto utaandika la yaruthin Mikail Burqan ajibu wajlibu kadha ila mahabbati kadha, mkono wa kushoto huo.
Kushoto.
Wa ala rijlihi lyumna, na katika mguu wa kulia kadhalika utaandika la yarushin aina yail zaubiatu ajibu wajlibu kadha ila mahabbati kadha, mguu wa nini?
Allahu akbar. Wa kulia.
Wa kulia. Wa ala rijlihi lyusra, na katika mguu wa kushoto kadhalika utaandika la yashlashin kasfa yail maimunun ajibu wajlibu kadha ila mahabbati kadha.
Allahu akbar.
Nimemaliza kazi katika hali za namna hiyo. Naam.
Naam.
Kisha baada ya hapo wataliqu shakhsa fi sabiyati rumanin, kisha baada ya hapo utachukua ile picha ya huyu mtu ambayo imechorwa katika kasdir, kwa maana katika ile foil.
Ya ule mtu. Foli.
Kisha baada ya hapo utachokifanya utakuwa umetengeneza sabia. Sabia ni kama kichanja fulani unakuwa umekitengeneza kwa kutumia miti yani mti wa mkomamanga.
Naam. Naam.
Kisha baada ya hapo ile picha utaiweka juu ya ile sabia ya kile kichanja kile, alafu chini yake kunakuwa na kitezo, alafu unafanyia bukhur, na hasa ukibukhuria kwa kazbara. Unaweka pale ile kazbara, unabukhuria. Moshi ule unavyotoka unabeba mawadin. Mawadi maana yake unabeba atom fulani fulani ambazo zinakwenda kutengeneza umeme kwa yule mtu muhusika biidhnillah, naye anakuja mbio sana kwa yule ambaye aliyotaka afike kwake bilmahabbati walmawaddati walqabuli warahma.
Allahu akbar.
Lakini kadhalika kujalia kuwa na mapenzi makubwa kwa mtu huyo, lakini ni mtu ambaye anayemkubali mtu huyo, lakini pia na huruma na kuhurumiana katika hali ya aina moja au nyingine biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Au
Kisha baada ya kufanya hivi, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, inatakiwa mtu apate athari ya matlub.
yallah,
Athari ya matlubu maana yake inawezekana ukapata imma nguo yake, imma picha yake na mfano wa hayo.
hayo
Ukishapata kama ni nguo au picha, utaikata vipande vipande biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
vipande.
Waktubu ala kulli qit'ati isman ma'a tawkili, utakata vipande 7 na katika kila kipande utaandika jina pamoja na tawakuli yake. Kwa maana utaandika la yakhim rauqail madhhabu ajibu wajlibu kadha ila kadha. Katika kila kipande utaandika hivi. Kipande cha pili utaandika la yalghu Jibrail ajibu wajlibu ila kadha mpaka utamaliza zile 7 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kisha baada ya hapo utakunja vizuri ile athari, itakuwa kama vile jinsi unavyoona, yani unavyoona utambi. Alafu utachukua imma mshumaa au kibatari, ifunge vizuri kabisa katika mshumaa kile kipande, kila kipande kimoja mshumaa mmoja au kibatari kimoja.
Moja kimoja.
Kisha baada ya hapo washa ule mshumaa na yenyewe izungushie ile mishumaa pale pembeni wa ile sabia, yani kile kichanja, katika hali ya namna moja au nyingine. Alafu iwashe ile, ibakie hali ya kuwa ikiwaka. Wakati umewasha wewe utakuwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala utakuwa unasoma suratu Tariqi.
Naam.
Wassamai wattariq wama adraka mattariq an-najmu thaqib in kullu nafsin lamma 'alayha hafidh falyanzuril insanu mimma khuliqa khuliqa min ma'in dafiq yakhruju min bayni as-sulbi wat-tara'ib innahu ala raj'ihi laqadir.
Watariq la qadir
Utakuwa unasoma mpaka utapofika katika aya hiyo, innahu ala raj'ihi laqadir.
ala raji la qadir
Na hiyo utaisoma takriban kwa hisabu ya matluba biidhnillah subhanahu wa ta'ala, mambo yatakwenda sawa sawa.
matulub.
Sasa hii bila shaka biidhnillah subhanahu wa ta'ala hautamaliza masiku 7 illa wal matluba qad hadar, isipokuwa na yule ambaye unayemtaka atakuwa tayari kaishafika bil mahabbati wal mawadda wal qabuli wal ijaba biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar. Yalla wa ta'ala.
Yani hizi ndio taratibu yoyote mahala alipo. Tena basi wataalamu wakasema fa innal matluba yahdhuru walau kana fil quyudi wasalasil. Na akasema yule ambaye aliofanyiwa utaratibu, frequency zikaenda vizuri, zikapiga pale ambapo alipokuwa panatakiwa, basi atahudhuria pale mahala ambapo unapataka wewe, hata kama huyo matlubu alikuwa katika pingu, lakini pamoja na minyororo atakata, ili mradi afike pale ulipo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Kikubwa zaidi, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan pamoja na ndugu yetu anayetufuatilia, maarifa, ujuzi, taaluma na kufanya vitu kwa taratibu zake ndio vitu vilivyokuwa bora sana.
Allahu akbar. Yalla
Yani maana yake tunatoa ilmu hizi ili mtu aweze kujifanyia yeye mwenyewe, lakini kama atahitaji mimi pamoja na timu yangu tuweze kumshughulikia, ipo kanuni inayosema in tushghili nasa
mwenyewe.
Taghram thamana
Taghram thaman, iwapo utawashughulisha watu waache yao na kushughulika na yako, basi fahamu kabisa bila wasiwasi wala kupepesa jicho, lazima ugharamie thamani ya wewe kumfanya mtu aache yake na kushughulika katika majambo yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
na yako.
Na hapa ndo penye siri kubwa. Siri kubwa iko katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni kujua, je, katika ili jina lako ambayo natakiwa kufanyika siku ya Jumapili ni saa ngapi?
Naam.
Kwa sababu kila mmoja ana tofauti ya zile saa zake za kabuli na ijaba.
Naam.
Lakini kadhalika jambo la pili tunatakiwa kujua tunasoma kwa idadi ya matlubu katika utaratibu gani.
Gani?
Hili ni jambo kubwa la pili. Lakini jambo la tatu tunatakiwa kujua biidhnillah subhanahu wa ta'ala zile idhimar zinakwenda kwa utaratibu gani.
Gani?
Vikifanyika vizuri hivi tunapata frequency iliyokuwa safi kabisa yenye kuweza kumtoa matlubu mahala alipo, akaja mbio kwa talib kwa mahaba na mapenzi na kabuli na ijaba biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Haya sio anafanyiwa kila mtu mzee. Wapo watu mtu akikutunuku na ukamweleza jambo lako akaona kuna haja ya kufanyiwa, ndipo mtu anasema basi acha tumfanyie huyu, na inshallah majambo yanakwenda sawa sawa biidhnillahi alkarim.
Alkarim.
Hapa hakuna kufru, hakuna ushirikina, hakuna sijui ukafiri, ni elimu ya kawaida sana, ya kawaida sana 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 kabisa.
Na hapo Sheikh, mimi nilikuwa hapo nataka nigonge nyundo kidogo hapo, kwa sababu tumeona kwamba kuna watu wanadanganywa sana kwenye ile athari, ndipo palipo na ushirikina, kitu ambacho ukitazama ni akili ndogo, kwa sababu tunaona hata hospitali mtu anaagizwa damu, anatolewa damu, inakwenda sehemu asiyojua, anaambiwa inakwenda kwenye vipimo, yeye kakaa mbali kabisa, taratibu zinazokwenda kule yeye hazifahamu.
Naam, naam, sahih. Sahihi, ni athari hiyo. Sahihi. Naam, hazijui. Naam,
Lakini wakati mwingine unatumwa hata sehemu ya haja yako, haja kubwa au ndogo, inakwenda kule.
haja kubwa Naam,
Kisha kwenda kule bado analetewa majibu, bwana ni 1 2 3.
tatu.
Hii yenyewe huwa sio ushirikina.
Sahihi, ushirikina.
Sasa hii ni hatari sana.
Ndio maana tunasema akifanya mzungu teknolojia, akifanya Mwarabu karama, akifanya Mwafrika ushirikina.
Teknolojia. Gharama. Uchawi.
Jambo hilo hilo moja. Hivi unaona mambo yanaingia kidogo, maana watu, yani watu wamepangwa katika ujinga kabisa kupindukia mipaka. Sasa ukiuliza swali maana ya ushirikina kwa kuchukua athari ya mtu, ndio ushirikina umetokea wapi? Yaani umeabudu ile athari, ndio maana yake.
Ni hatari.
Jamaa sio wana fikra gani hawa?
Na hapo shekhe, hapa nataka ili wanatufuatilia sasa hivi wapate kubaini vitu vikubwa, kwa sababu tumeona kwamba namna ambavyo mfumo ulivyokwenda lazima ipatikane ile foili ambayo itakayoandikwa, yule itakayochorwa picha ya mtu.
Sahih. Sahih. Tayib.
Wakati huo tunachora kunaandikwa zile hatua zake 7. Tunaanza kichwani, kifuani, frequency hizo.
Sahih. Frequencies. Naam. Tayib.
Frequency inaandikwa frequency 7. Cha kushangaza zaidi, hii 7 ndio namba ya Mwenyezi Mungu.
Sahih. Tayib.
Yaani cha kushangaza zaidi, hii 7 hii ndio namba ya Mwenyezi Mungu.
Naam.
Alafu sasa kibaya zaidi ambacho nimekuja kushangaa, yani kimenichosha kabisa, ni kusoma wasamai watariq wama adraka watariq
Tayib. Watariq, aywa. Matariq mpaka innahu ala raj'ihi laqadir.
ala rajihi laqadir. Maana yake sasa inatuonyesha kwamba sisi tumetokea wapi, maana ni kwa yeye mwenyewe mwenye namba 7 yake.
Sahihi kabisa.
Sasa kwa namna hii maana yake tunaona kwamba bila shaka wanaotufuatilia wanaona namna gani ambavyo unaweza.
Yani mimi huwa nacheka sana al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yalla.
Nikimwona mtu eti kafanya tiba yake mwenyewe kwa namna aliyofanya kavunja nazi, mtu ushirikina, ushirikina. Sasa ukimuuliza huyu mtu bana, kuvunja nazi na ushirikina vinahusianaje? Wallahi maelezo ya maana hana.
Hana.
Zaidi tu ya mapenzi yake kuona kujisema hivyo ushirikina, ushirikina, ushirikina.
Ujanja ujanja tu.
Mambo yaendi hivyo shekhe. Hivi kuvunja nazi na ushirikina vinahusianaje yani?
Na ushirikina.
Yaani kumeingiaje mahusiano ya kuvunja nazi na ushirikina?
Na ushirikina.
Hebu jiulize tu swali la kawaida. Yani kimeingia ingia nini kikafanya kwamba huu ni ushirikina? Mimi ninavyojua ushirikina ni kumgawanya Mungu katika nafsi katika sehemu tatu, ilahia, rububia, lasma wa sifat.
3.
Huo ndio ushirikina ninavyojua mimi.
Sasa
Lakini kuvunja nazi, eti mtu kavunja mayai, ushirikina.
athari.
Kachukua athari, ushirikina. Tena basi wengine walivyokuwa na akili ndogo zaidi, utabaini kitu hapa al-akhi. Eti kuna wengine, mimi nishasoma kitabu kimoja nikabakia nacheka, nikasema watu kumbe wana akili ndogo, hata ya kuku ina afadhali. Yaani wanasema ukienda kwa mtu, mtu akakuuliza jina lako unaitwa nani? Mshirikina huyo. Huyo huyo anaenda hospitalini, akifika reception pale anapewa sana cheti.
Anaandika jina lako nani? Fulani.
Fulani.
Una miaka mingapi? Miaka kadhaa.
Kadhaa.
Ehe, kabila lako kabila gani?
Umezaliwa
Kabila kadhaa. Umezaliwa mkoa gani? Mkoa. Anatoa direction yote.
election yote ule
Hii sio tatizo. Tatizo huyu akienda tu kwa shekhe akaulizwa jina lako, mshirikina.
jina hata kulifanya
Unaona majitu jinsi yalivyopangwa na Mayahudi, yamepangwa vibaya mno.
ya hatari sana.
Kwa hiyo kuna vitu fulani vimechomekwa chomekwa kuitwa ushirikina wakati hata havihusiani kabisa na kinachoitwa ushirikina.
Na shekhe,
Havihusiani kabisa, mbali mbali baina al-mashriqi wal maghrib.
na hapo shekhe tunaona kwamba ni athari ambazo zinatengenezwa ili watu wa ilmu kama hizi wazikose, ili ule uwezo wa kujitetea wao kama wao washindwe
Naam. Washindwe. Na si ndio mkakati wa Mayahudi? Ni kuwafanya Waislamu wawe na hali mbaya na chochote kile ambacho kinaweza kutoa matokeo mazuri kipigwe vita. Ni mpango wa Mayahudi. Kwa hiyo wala usifikiri ni bahati mbaya, ni mpango wa Mayahudi, vimeelezwa hivyo. Leo huyo huyo ambaye anakuambia huu ni ushirikina, maanake Yesu yupo kwenye haki. Nenda akufanyie dua uone kama kuna kitachokuwa. Nenda tu akufanyie dua uone kama kuna kitakachokuwa. Kwa wakati kama ilikuwa ni yeye ndio yupo katika utaratibu uliokuwa sawa sawa, maanake tulitakiwa kuona dua zake zinakubalika sana kuliko mtu mwingine yoyote.
sana. Na
Lakini nenda zitasomwa ruqya miezi 6 mzee, na mtu yuko vile vile. Lakini akija kwa watu wenye maarifa dakika 2 tu mzee, watu washachomoa mambo, mtu mzima mambo yuko sawa.
safi, maisha yanaendelea.
Maanake hawa ndo sahihi, ndo ukweli wa mambo jinsi ulivyo.
Naam, basi mimi nimwalike tu ambaye anatufuatilia kwa sasa kwamba kipindi chetu kimekwenda vizuri sana.
Huo ndo ukweli jinsi ulivyo.
Hichi ni kipindi maalum sana kwa mrengo kabisa wa kuweza kumvuta yule ambaye unayempenda au unayemtaka popote atakapokuwa. Yaani ni lazima aje, iwe kafungwa, iwe ipo kizuizini, kwa namna yoyote atafika tu mahala ulipo. Ikiwa ni mume amekukimbia au mke amekukimbia, unamtaka aje tena kwa muda unaokusudia wewe. Hili jambo linawezekana kikamilifu kabisa. Kitu cha msingi lazima frequency zake zipatikane za uhakika, na wewe uwe mkweli katika jambo namna ninavyotaka kwenda. Na jambo kubwa katika haya mambo, nataka mtu awe mkweli, lakini pia afate utaratibu wa jambo linavyotaka, sio jambo likufuate wewe unavyotaka. Ili jambo nataka utakapopewa maelekezo jambo namna lilivyo, linataka 1 2 3 4 5, kwa utaratibu huu na huu na huu, lifanyike hivi ndivyo unavyotakiwa kufanya. Maana yake hapo hakuna ujanja ujanja. Kama kwenda kufanya jambo la maana kabisa, ujanja ujanja weka pembeni, fanyiwa jambo ambalo linaweza likakupa natija na faida zilizokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunaona kwamba namna ambavyo unaweza ukaunganishwa wewe na bosi wako au bosi na wafanyakazi wako, mambo yakawa ni mazuri kabisa. Asiwe na fikra ya aina yoyote kuondoka tena, asiwe na fikra ya aina yoyote kuweza kushawishiwa na mtu mwingine, asiwe na fikra aina yoyote ambayo itamfanya yeye kutofautiana baina yako wewe na huyu ambaye sasa umemwandaa kwa namna ambavyo ilivyokuwa bora kabisa. Kitu kikubwa ambacho naweza kukwambia muda huu ni wewe kuchukua namba hizi za Dr. Saidina Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali ili uweze kuwasiliana naye. Chukua namba hizi za WhatsApp, unaweza kumpigia muda huu au unaweza kutuma SMS au ukaweza kutuma voice akakusikiliza, kushauri na kwa mwongozo wa nini kifanyike kwa utaratibu wake, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Kumbuka mambo haya hafanyiwi kila mtu. Ukiona umefanyiwa, basi wewe umetunukiwa sana, maanake umekizi vigezo vya kuweza kufanywa mambo kama haya. Haya mambo yanawekwa hadharani, kila mtu afanye mwenyewe. Akishindwa kuja kwetu sisi kukufanyia, ni mpaka tuone kweli unapaswa kufanyiwa. Maana ukiambiwa unafanyiwa, jua kabisa kwamba umetunukiwa. Ni jambo muhimu sana kabisa. Kwa hivyo kitu kikubwa ambacho naweza kusisitiza zaidi na kuweza kumalizia kipindi chetu ni kwamba chukua namba hii za Dr. Saidina Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali ili uweze kuwasiliana naye kwa WhatsApp. Piga simu kwa WhatsApp namba, lakini pia tuma voice kwa WhatsApp namba au tuma SMS kwa WhatsApp namba ambayo unaweza kuwasiliana naye moja kwa moja akakusikiliza, kushauri na kupa mwongozo wa jambo namna gani laweza likafanyika. Lakini pia unaweza kupiga simu kwa namba hiyo ya kawaida moja kwa moja, lakini pia kutoa message ya kawaida moja kwa moja, ukasikilizwa, ukashauriwa na ukapewa mwongozo wa nini kifanyike ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tukutane tena katika wakati mwingine na vipindi vyetu vingine ambavyo bila shaka vinatija na faida kubwa kabisa na kubwa. Waalike ndugu zako, jamaa zako ambao hawajawa ndani ya familia ya Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali, na wao waingie wapate hizi faida kemkem biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tafuta kwa WhatsApp number
0712316222 au 0756634277.
au
Unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.